Lakini kipekee sana nimshukuru Rais wetu ambapo ameendelea kuaminisha dunia na kuiambia juu ya uzuri wa kuwekeza Tanzania, ambayo pia inaongeza kujiamini kwa wawekezaji kuja katika nchi yetu. Na tumeweza kumsikia hapa Mr. Aid Rajab akiwa anasema kuwa ameshaipenda Tanzania, ameona iko salama na anajikomiti kuwa ni kweli atakuja kuwekeza kiwanda hiki kama kitu cha kwanza cha kuanzia, lakini ataendelea kufanya uwekezaji mwingi katika mkoa wa Dodoma. Hilo sisi tunafurahi na tunaamini, lakini yote haya yametokana na kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya ya kuinvite dunia huko kuja kuwekeza, lakini kuwaambia uzuri wa kuja kuwekeza Tanzania. Tunampongeza sana. Na kwa assurance hiyo hiyo na sisi tunaendelea kuwaambia kuwa nchi imejipanga kuwekeza, lakini sisi Dodoma pia tumejipanga kuwapokea, na nyie ni mashahidi. Bahati nzuri mmekuja kote, mnakuta tunawaitia timu kubwa kama hii inakuwa ikishuhudia jambo hili, ili kuwapa tu uhakika kuwa mimi sipo, huyu akiweko bado atakuwa anajua kitu gani kilikuwa kinaendelea, si kitu cha mtu mmoja. Nishukuru sana wenzetu wa wizara, tumekuwa tukiwashirikisha mara nyingi kwenye vitu hivi, lakini naona leo ushirikishaji umekuwa ni mzuri zaidi. Wa TIC nafikiri tumeanza naye mwaka jana, japo itabidi utusaidie maana tumeingia mtini. Sisi tunataka kuanzisha one stop center kama ile ya Dar es Salaam. Hapa tulianzisha kikao kila Jumatano, mimi kwa sababu ya commitment ya uwekezaji. Nimesema Mheshimiwa Rais kaanzisha kitengo kile chini yake wizarani, yani chini ya rais, ili akisimamie kwa ukaribu na kuona kinafanya kazi. Mimi nilianzisha chini yangu kila Jumatano vikao vya kamati ya uwekezaji. Yapo sina uhakika ilipotelea wapi, maana kama mwezi na nusu hivi kila Jumatano napata taarifa, afu baadaye wakapotea wote, kuanzia wa kwangu na wa TIC na nani wote wakapotea. Sasa hata leo unaposema imekuwaje unashangaa, usinishangae mimi, muulize Mashimba. Mashimba umemwita? Muulize Mashimba kwa sababu yeye ndo kapotea na hajaletea one stop center, hajaleta nini. Na in fact nilishawaambia TIC kwa sura ya Dodoma sasa tunahitaji kuwa na kitu kama kile cha Dar es Salaam hapa makao makuu. Na tulivyoona inachelewa TIC tukataka kuanzisha cha kwetu cha mkoa, lakini tena inacho wamekimbia. Lakini tuko committed, tunatamani uwekezaji katika mkoa wa Dodoma kwa maana nyingi, kwa maana zile zile sifa za kiserikali kuwa ni kipaumbele cha serikali. Nchi yetu miaka mitano, mpango wa miaka mitano unasema kujenga viwanda. Viwanda ni sekta binafsi. Kwa hiyo sisi kazi yetu hapa tumeshatenga maeneo, Kongwa amesema ya kwake, jiji wana yako, kila wilaya hapa inayo ya kwake, imetenga maeneo ya uwekezaji.
Kwa hiyo ni hatua ya mbele kabisa ya utekelezaji, na ndio maana tukaona ni tukio kubwa kwetu sisi kama Wadodoma, Wanadodoma, kwa vile katika falsafa ile ile ya kuifaharisha Dodoma, wenzetu wao wanatufaharisha kwa kuja na kiwanda hichi kikubwa ambacho tunaamini sio tu kitaongeza fursa za uzalishaji, lakini pia kipato kwa Wanadodoma, lakini pia kipato kwa halmashauri ya Kongwa, lakini na mkoa kwa ujumla wake.
Lakini ukanda wa Kongwa generally una hizi limestones za kutosha tu. Maanake wataalamu watatuguide ili tuweze tumejadili hilo na mkurugenzi kuangalia athari za kimazingira, kwa hiyo itakuwepo na maeneo specific kwa ajili ya swala hilo. Mapokeo kwa Wanakongwa, tayari wananchi wa eneo hilo wanasubiri tu kazi kuanza. Tumeshawashirikisha na baadhi ya mambo ya awali tumeshazungumza, nadhani pia ofisi yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumekuwa tukizungumza juu ya hilo. Kwa hiyo kwa maana ya wilaya tayari tumejipanga tu vizuri, tunasubiri hizo hatua nyingine ziendelee ili tija iweze kuonekana, maana yake tija ya Kongwa ni tija ya mkoa mzima wa Dodoma.